Lakini kama mchezo ule unapatikana hasa ipasavyo, hamna maradhi ya kiuno wala nyonga. Kitapatikana wapi? Na kiuno kinazunguka tu kila baada ya muda fulani, utakuwa unafikiri mazoezi tosha kuliko kukimbia marathoni pata umwa na kiungo. Lakini watu wanapeana migongo mwezi, miezi miwili, katibu mkuu, mtendaji hawezi, anakuewa kuvizia. Na hapo siku akiamua kufanya kazi, si makelele, choo choo, kuna nini, njoo huku nini, toka lishe yenyewe mbovu fa maskhara wala umeelewa hiyo. Sasa hili pia nalo vile vile tatizo. Ujue katika dini imeweka hiyo, kila baada ya siku 4 watu wacheze mpira kwenye uwanja wa Fundi Seremala, mechi ichezwe kila baada ya siku 4 pachezwe. Lakini sasa wapi? Watu au vijana wanaotegemewa mpaka katafute vega na wao. Kijana miaka 20, 25 akatafute vega. Kaoa kijana wa miaka 18, 20, eti siku 7 hajaweza kuingia uwanja wa Fundi Seremala pale. Atafutiwe makombe, sijui kishajivuruga kwa kutizama pornograph, makanda ya X, kishajivuruga kwa kupiga punyeto, kisha yani kashajiua kwa kila kitu. Utakuwa mzima. Halafu unaenda kulalia kwa chips na Coca-Cola usiku. Eti mwili haujengi kwa matofali, unaujenga kwa Coca-Cola, sumu tupu. Chips zimekaangwa na mafuta yana mwaka mzima hayo kwa hayo. Wengine wanakaangia mpaka mafuta ya transformer. Utakuwa mzima. Pata noki. Sasa hiyo pia tiba ya mambo ya viuno hizi, nyonga nyonga hapa, mchezo uwepo. Ndoa tu. Sio apeane migongo. Siku 10 mtu bado kigusa, nimechoka. Umechoka nini? Sasa hilo pia tatizo hilo. Sasa wewe matatizo sijui nyonga, sijui kiuno, sijui magoti, tumia hiyo. Una ile unapaka mwili mzima, unasugua sugua bila maumivu. Na hii unakunywa khardali. Sawa, unakunywa na inafanya vizuri kabisa katika matatizo yote ya viungo. Viungo. Au mtu anapomaliza labda tendo la ndoa na mumewe au mkewe, huhisi kama kapigwa magongo, au mwanamke anakuwa kama sio anachoma choma na misumari kwa maumivu. Lakini pia tatizo vile vile waume wasiwe na papara ya kuwarukia wake zao kama daladala vile tingo anarukia daladala. Mtume sallam kafahamisha, sababu tendo la ndoa ni ibada, kwamba hapa haruhusiwi mwanamme. Mwanamme ndio kiongozi, ndio suka. Huruhusiwi mwanamme mume kumuingilia mkewe kama anadandia daladala tu. Lazima amtayarishe, amwandae mpaka alainike, apate hisia. Chezee. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alitaja jinsi Mtume asema, mimi Mtume sallam kabla jambo sio kwamba ananivuta tu hapa waka paramia njoo hapa, anamwandaa. Na maisha, kwa sababu dini haifichi. Na Mtume kasema chukueni nusu ya elimu kwa huyu bibi. Akasema Mtume ananiandaa mimi. Alikuwa anampiga maromas, mabusu mengi. Ushafahamu? Mtume alikuwa yeye fundi, bingwa. Ushafahamu? Alikuwa anamwandaa maisha, sio maisha, na kila mmoja anasimulia kwa upande wake. Ukija Ummu Salama naye anasimulia upande wake. Ukija kwa Bi Maimuna naye anasimulia upande wake. Sema kwamba alikuwa anamnyonya ulimi. Ulimi una hisia kubwa sana katika mambo ya jamaa. Nyonya ulimi, masikio, chuchu, nyonya, anamtayarisha, anakuja mpaka anateremka chini. Sasa mtu asifanye papara, amchezee, amfanyie romance mkewe yule mpaka tena asende, mpaka hakikishe miguu ile mke inatetemeka namna hii. Sasa sio unavamia tu. Ndio maana wengi hawamfikishi mke kileleni. Kwa hivyo naingia lazima atapata maumivu. Mwandae. Na mume kama atamaliza haraka asichomoke pale, aendelee kukaa mpaka naye amalize. Na Mtume anasema kama wewe mwanamume unavyomaliza unamimina, na yeye mwanamke vile vile anamimina.
Na ndio ile tunasema kama hajaweza kumimina hujamshusha, ina maana bado hujamtibu na hujawa kidume. Mwezi eti. Kidume wa kweli mshushe kwenye kilima, mfikishe kileleni, ndo kidume eti. Wewe jiulize, kwa nini uitwi bwana? Jiulize, kaa tafakari. Mbona babu zamani anaitwa bwana? Bwana, chakula tayari. Bwana, maji ya kukoga. Wewe ushaitwa bwana? Maka lazima ujiulize. Kuna tatizo hapo. Sasa anza hapo. Ufanye kila njia na kila mbinu za kuhakikisha unaye lile futa hashuo unalishusha lile. Ndio pale utakapoitwa bwana kwa sauti ya nyororo. Lakini wewe jiulize, wewe ushaitwa bwana? Bwana, mbona babu akiitwa bwana na bibi? Akimwona tu wenyewe bibi anainuka huyo. Na bibi naye alikuwa hodari. Msimu wa mafenesi kokwa zile, bibi mwenye anazichoma zile. Anaandaliwa babu, wale wako mtoto kaziguse pale. We! Anawekewa babu huyo ana kule la baadaye bibi kumbe alikuwa akilinoa jembe. Unakosea wapi? Kwa hiyo ndio hakadha. Sasa ikitokezea matatizo hayo, pia njia nyingine, maziwa ya mtindi. Chukua maziwa ya mtindi glasi moja, chukua na khardali, hii unga lakini ya unga, korogea kwenye mtindi, kunywa. Kunywa asubuhi na kunywa jioni au usiku, kwa matatizo ya viungo, magoti, au mtu kakutana na mkewe au mumewe kwamba anahisi maumivu, au akimaliza ile jambo kama aliyopigwa magongo machofu makubwa, au hayatoki yale manii ipasavyo, pengine anatoka kitone tu, atumie hii kijiko cha khardali ya unga kwa glasi moja ya mtindi, koroga. Na mtindi bwana, pata huu mtindi wa asili, sio wa maviwanda viwanda mashaka. Tafuta maziwa yako freshi, yaweke, yafanye mtindi. Unani mwenye kuliko kutafuta ya mashaka maviwanda, ndio tunayasema hatima yake katibu mkuu akafa, akenda kazini afanye kazi, ndio kwa tatizo. Kwa tumia hii pia nzuri.